Bali ule mee mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu kuzasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo ya isha.
Kutoka moyoni.
Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo.
Wale wote ambao wamekuwa wa kwanza kabisa kusubiria kwenye kipindi hiki na wamekuwa niseme wa awali kabisa. Kuna watu wamesubiri karibia dakika 20 kabla ya kipindi kuanza. Mungu awabariki sana. Tuko Jeriko kwenye kipindi chetu cha makambi na tumekuwa na mfululizo wa masomo ambayo yanatuelekeza kumtazama Mwokozi. Ni yanapelekana sana na hiki ambacho tumekuwa tukijifunza katika mfululizo wa masomo yetu haya ya usiku. Na nimeahidi ya kwamba kuna siku nitakuwa najibu maswali. Sasa nikukumbushe, Jeriko wapi? Sawa. Jeriko iko Nairobi. Tuna makambi ambayo tumeanza tangu Jumapili jioni na yanaendelea. Tutahitimisha Sabato. Kwa hiyo kama itatokea wewe utakuta hii video muda wake umepita, usije ukaenda Jeriko pale ukafikiri kwamba labda tayari makambi yanaendelea, kumbe umeangalia hii video baadaye. Kwa mfano, kuna watu walikuja Dar es Salaam wakati fulani wakaniambia tumekuona huko Dar es Salaam, wamefunga safari kutoka Mwanza. Na ukimuuliza mbona siko Dar es Salaam, anakuambia niliona YouTube, kumbe ameangalia video ya miezi miwili iliyopita. Na usije ukafanya hilo kosa. Hii inaongelea kwenye, angalia tarehe kwanza, usije ukachanganya. Sasa sikiliza. Tumetazama shule ya imani na ndio tunayoendelea nayo. Hata wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake hakuwafunulia kila kitu, kwa sababu alikuwa anahitaji waweze kukua kutoka hatua hadi hatua. Paulo anasema ni kutoka utukufu hadi utukufu. Wale ambao tumekuwa wote tangu tuanze vipindi hivi, tumeanza kutoka elimu moja kwenda elimu nyingine. Tunaanza kukua. Na kama kuna mahali utajikuta hujaelewa, unaruhusiwa kurudia tena na usikilize vizuri. Na pia nimesema kwamba ninajikita pia katika kuandika vitabu sana, kwa sababu ninajua kwamba katika kusoma huko kuna vitu ambavyo hapa sitavisema, lakini ukisoma kwenye kitabu utavikuta mle, vitakusaidia. Ninajua kwamba hatuwezi kuvitoa vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu pia ya masuala ya kiviwanda, taratibu, kuna taratibu nyingi ziko hapo. Lakini nikupe habari njema. Masomo yote ambayo nimeyafundisha nimeyageuza kuwa vitabu yote. Kama ambayo kuna ambayo bado sijamaliza ni zile skeleton ambazo sijazipitia kuzihariri na kuongeza maneno na vitu kama hivyo, lakini asilimia kubwa ambayo unafahamu niwahi kufundisha nimeyafanya kuwa vitabu na nimeongeza. Kwa hiyo vitatoka kwa wakati Najua kwamba watu wanahitaji kwa haraka sana, lakini tuendelee kuwaombea hii michakato. Sasa sikiliza. Mungu hutenda, imani huitikia. Sehemu ya pili. Somo lililopita tuligusa eneo hili na nikawakazia kwamba tuweze kuomba sana. Muombe Mungu akusaidie ili uweze kuelewa. Na hata leo tuombe kabla ya kuanza hili somo. Baba yetu, Mungu mtakatifu, ninakutukuza sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa miujiza mikubwa ambayo unaendelea kuitenda. Asante kwa elimu unayotupatia ya kwamba tukutegemee wewe. Nami nakuomba leo tena, hata wakati somo linaendelea, pepo wakakimbie, wanaokaa ndani ya mtoto wako fulani leo wakafunguliwe. Wale pepo wakafunguliwe, ile milango yote waondoke, waondoke ili mtoto wako awe huru. Wakati somo linaendelea, mwenye maumivu yakapotee, si kwa sababu ya wema wetu, si kwa sababu ya uzuri wetu, na si kwa sababu eti tuna imani sana, ila ni kwa sababu ya uaminifu wako kwetu. Tubadilishe mtazamo kuanzia leo. Na kushukuru maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tulimalizia sentensi ifuatayo ambayo kwa wale ambao mlikuwepo Jumatano iliyopita usiku muda kama huu, sikiliza sentensi hizi. Neema hushuka kutoka mbinguni, haipandi kutoka duniani. Hii sentensi nilisema mwishoni tunapomalizia kwa sababu binadamu anashirikishwa na Mungu katika utendaji wake, ila wewe huna cha kumpa. Daudi anapoelewa uzito huu wa haya mambo, anaongea mwenyewe anapotoa sadaka yake, anamwambia katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hii ni consciousness, ni ufahamu wa hali ya juu. Ni kana kwamba Daudi anasema tukupe nini ambacho sio chako? Jumatano iliyopita tukaona kwamba Mtume Paulo alieleza, anasema au ni kitu gani ambacho mwanadamu alimpa Mungu naye anatakiwa amlipe? Ni kweli narudia kwa wale ambao bado wanaweza kusema mbona kama nachanganyikiwa. Darasa la kwanza 10 toa 20 haiwezekani. Lakini darasa la 6 10 toa 20 ni negative 10, hasi 10. Unamaanisha nini mchungaji? Kuna vitu huko nyuma ulionyeshwa kana kwamba unaweza ukampa Mungu, mpeni Mungu, mpeni Mungu, lakini Biblia iko wazi, imeweka wazi kabisa ya kwamba hakuna kitu utakachompa kwa sababu vyote ni vyake. Kitabu cha Matendo kinasema yeye hakai katika nyumba zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Anasema na wala yeye hawezi kutumikiwa na watu. Kwa lugha tunayosema tunamtumikia Mungu ni lugha ya kibinadamu, lakini ni ukweli halisi. Mungu ametushirikisha kazi zake. Mwenye dhambi akamtafute mdhambi mwenzake, binadamu akamsaidia binadamu mwenzake kuweza kuokolewa. Lakini katika kutushirikisha huku una hiari ya kukubali au kukataa. Mungu halazimishi. Sio kama majini ambayo yanamuingia mtu yanamforce kufanya vitu. Mungu anataka uhiari wako. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, njoni tusemezane, nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Angalia, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Unaona, Mungu anakutafutia kuchagua. Kwa hiyo ukikubali kushirikiana naye, katika kushirikiana naye ndipo kuna faida unazipata wewe kama matokeo ya wewe kushirikiana naye.
Ni sawa na mtu ambaye tuseme kwamba wewe unafanya kazi ya kuchota maji, unachota maji, unachota maji, unachota maji, maji yanakumwagikia. Ukiwa mchota baraka za kimungu, Mungu amekushirikisha zile baraka ili ukawabariki wengine, na wewe unabarikiwa pia, lakini mpaka ukubali kushirikishwa. Lengo langu nahitaji tumrudishe Mungu katika kiti chake ambacho kuna saa tulimtoa. Sina maana kwamba tumemtoa katika physical, namaanisha katika fikra. Tukakaa kwenye hicho kiti tukajisifia sisi, lakini kuna wakati pia tumeomba kwa kumlazimisha, kana kwamba tunaweza kumbadilisha, badala ya kutambua kwamba maombi yanatubadilisha sisi ili tuendane na Mungu. Kila kitu chema tumepewa, hekima ya kutumia tumepewa. Usije ukasubiria Mungu aje akushike mkono uanze kutumia. Anakufundisha kutumia. Amekupa yeye mikono, akakupa yeye vitu. Ni kazi yako kukubali kufanya sehemu yako. Ndio sababu nikasema neema hushuka kutoka mbinguni, haipandi kutoka duniani. Ukweli huu unatukumbusha kwamba imani ya kibiblia si chombo cha kumdhibiti Mungu. Imani ni mkono unaopokea kile ambacho Mungu kwa neema yake ameamua kutoa. Kiite uponyaji, ujue ni neema. Kiite ni baraka ya shule, ujue ni neema. Kiite uzima wa milele, ujue ni neema. Na unapojifungamanisha na hii nguvu ya kiungu isiyoshindwa, isiyo na mipaka, isiyodhibitiwa, utaona mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia. Unapokataa kujifungamanisha, utabaki ulivyo. Gehazi alikaa na Elisha, hakupata baraka ya nabii. Japo alikula vitu na vingine, lakini alivuna ukoma. Elisha alikaa na Eliya, akavuna baraka ya nabii. Unajua, kati ya manabii ambao alikuwa matajiri alikuwa ni Elisha. Alikuwa na ngamia kutosha. Nataka uone jinsi watu wanavyokubali kushirikiana na Mungu. Na waliofuatilia Jumatano iliyopita tulisema kwamba Mungu anaweka kitu ndani yako. Akiweka kitu ndani yako, kazi aliyoianza Mungu ataikamilisha. Hasa shida yako ni kwamba ukiona vikwazo hapo njiani unakata tamaa, kwa sababu imani yako inajengwa kwenye mazingira yanayokuzunguka, sio kwenye Mungu aliyekuita. Kuna kitu kipya kinazaliwa ndani yako. Musa, nina imani, alifundishwa na mama yake tangu akiwa mdogo. Kaangalia kitabu cha Patriarchs and Prophets. Tangu akiwa mdogo alifundishwa. Mama yake alimpa unabii ya kwamba wewe umeandaliwa, utawatoa wana wa Israeli. Mama alijua ule unabii. Ninaamini hivyo kile ambacho kimeandikwa kwenye Patriarchs and Prophets. Na Musa akaambiwa hayo, akayajua. Ndio maana alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao, maana anajua pale anapoteza mission yake. Anajua ameitwa yeye kuwa nani. Musa anapoondoka, kwa bahati mbaya, anachukua hatua kabla ya wakati. Pata pointi hapo. Kupewa ahadi lazima utembee katika taratibu uliowekwa. Kwa unapoona wakati mwingine umekuwa disappointed, kuna saa ubinadamu wako ndio umekupeleka kwenye kuchukua hatua kabla ya wakati. Kwa Musa akachukua hatua kabla ya wakati, akapelekwa tena kwenye shule, akarudishwa shuleni tena. Natazamwa na watu wa mataifa mbalimbali kutoka Kongo, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, Tanzania na maeneo mengi, na wengine wako nje ya nchi, wengine wako huko nje ya Afrika wanafuatilia. Tuna tamaduni tofauti na misemo tofauti. Zamani Tanzania ukiwa umefeli darasa la 7 ulikuwa unarudia darasa. Kwa hiyo ni kana kwamba Mungu akaamua kumrudisha Musa shule tena, ambia wewe unataka uwai kabla hujapata mafunzo. Nataka unisikilize na Roho Mtakatifu akutafsirie vizuri. Usikimbilie kwenda kule ambako unadhani ndiko umeitwa kabla ya kuingizwa shule kwanza. Usikimbilie kuwa na gari kabla hujajifunza kuendesha.
Hata kama umekuwa na gari hujui kuendesha, utaliweka gari ndani kwanza, uende shule kwanza. Ndivyo inavyokuwa. Watu wengi wanapenda kumiliki magari lakini hawapendi shule ya udereva. Ninaangalia hapo nyumbani kwangu, wakati fulani nafanya mazoezi kwa vifaa vingine vidogo vidogo vya kawaida tu. Sasa kuna vingine unakuta vinasaidia misuli ya miguu, vingine. Sasa bwana mdogo Dani yeye akiona kama na kifaa fulani kama zoezi, anakuja naye anajaribu kufanya, anafanya, anafanya. Wakati mimi nafanya labda mazoezi mengine na yeye anafanya, alafu akitoka hapo anakuja ananiambia, baba ona misuli. Yaani mimi kama mtu mzima najiuliza, hizi dakika 2 za kuvuta kama mashine zimejaza msuli? Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Wanataka kila kitu kitokee leo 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 leo, kila kitu kiwe sawa. Hapana, hatuendi hivyo. Musa alifanya kosa. Sasa nataka uone jinsi maisha yake yatakavyokuwa ni shule kwako. Akiwa ana miaka 80 ndipo anaitwa tena Musa, Musa. Na ukimsikia Musa anabishana na Mungu siku ile pale, anabishana naye, anabishana naye kwenye kile kijiti. Jamaa alikuwa na miaka 80. Ndio anaandika Zaburi ya 90. Siku za mwanadamu ni miaka 70. Akiwa ana nguvu 80. Watu wengine wamekariri wakasema kwamba ile ndiyo miaka binadamu aliyopewa. Ile ni shairi la Musa, alikuwa anaongea na Mungu kuhusu yeye. Alafu ndivyo anasema utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tuweze kujipatia moyo wa hekima. Ni kwa sababu jamaa amekuja kugundua alipoteza muda mwingi sana kwa sababu hakujua kuzihesabu siku. Mungu atusaidie sana. Ukweli huu unatukumbusha kwamba imani ya kibiblia si chombo cha kumdhibiti Mungu. Imani ni mkono unaopokea kile ambacho Mungu kwa neema yake ameamua kutoa. Tunapodhani kwamba kiwango cha imani yetu ndicho kinachomlazimisha Mungu kutenda, tumebadilisha imani kuwa mbinu na neema kuwa deni. Hey! Lakini Mungu habariki kwa sababu analazimishwa. Hubariki kwa sababu ni mwema, mwenye rehema na mwaminifu kwa ahadi zake. Ni kama vile unavyoweza kusema, mchungaji, kuna uhusiano gani kati ya kunyenyekea na kubarikiwa? Kunyenyekea ni kufika pale kwenye frequency, kwenye eneo, kwenye mkondo ambapo baraka zipo. Aha, narudia tena ili ianze kuingia kwenye akili yako. Usiseme unyenyekevu ndio umesababisha Mungu akupe, ila unyenyekevu umekuweka kwenye mkondo. Ni kama hapa niliposimama sasa hivi hapa. Hebu niangalie tu hapa niliposimama hapa. Baraka zinapita mkondo huu hapa. Laana zinapita mkondo huu hapa. Mimi nikajisogeza nikajipeleka huku. Wakati niko huku, laana zikinipata, mara nyingi tunakimbia kwenye ile kumlaumu Mungu. Mungu mbona, Mungu mbona, Mungu mbona, kumbe nilijipeleka mimi. Kwa Mungu anachokifanya, anaweza akaruhusu mtu akaja akanipiga upande huu. Kwa unapopiga upande huu, naenda upande huu, nikija upande huu naanza kuzipokea hizi baraka. Nani amenileta upande huu? Ni Mungu ndiye amenileta huku. Aha. Vivyo hivyo Biblia inavyosema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wake Mungu ulio hodari, ili yeye mwenyewe awakweze kwa wakati wake. Tunaposema katika kunyenyekea kuna baraka, ni kwa sababu baraka ziko chini katika unyenyekevu, na hapo kwenye unyenyekevu ndipo umejiweka katika huo mkondo. Mwenye sikio na asikie. Mungu atusaidie sana. Unajua, katika ulimwengu wa kiroho, kwa mfano, unapoona baadhi ya watu wanaenda kutoa nafsi zao kwa shetani ili wapate mali, ina maana kuna kitu amelipa, amejipeleka huko yeye mwenyewe. Hata baadhi ya mimi siwezi kuingilia msimamo wako.
Mimi naamini kwamba karama ya Biblia ambayo Mungu ametupatia ya Roho Mtakatifu, iwe ni miujiza iwe ni nini, tumepewa bure, ni neema. Na kama ni neema tumepewa bure, inatakiwa pia tutoe bure. Lakini kuna watu ambao wanafanya miujiza ambao mimi naita mazingaumbwe katika dini ya Ukristo, ambao zile nguvu ambao wanazitumia ni sawa na wale wachawi wa Misri, ambao wakati Musa alipoangusha ile fimbo pale chini ikageuka kuwa nyoka, nao wakafanya vivyo hivyo. Lakini mwisho nyoka wa Musa akameza zile nyoka nyingine zote. Wale wachawi walifanya mazingaumbwe, wakati Musa yule alibadilika kuwa nyoka halisi na akageuka pia akawa fimbo halisi. Sasa katika ulimwengu wa kidini pia huko hivyo hivyo, miujiza mingi ambayo unaiona, kwa sababu watu wanavutwa na miujiza, miujiza mingi ambayo unaiona, unakuta wale watu wengi walienda wakapata hizo nguvu. Ndio sababu kile kitendo cha zile nguvu walizozipata, wanapokuja kuzifanyia kazi, inabidi umlipe, kwa sababu na yeye ana gharama aliyolipa. Lakini yule ambaye amepata karama ya Roho kama karama ya Roho hawezi kudai malipo yoyote yale, kwa sababu amepewa bure, anatakiwa atoe na yeye bure. Huyu mtendewa ambaye ametendewa ule muujiza na Mungu mwenyewe hawezi kudaiwa, kwa sababu huyu aliyeomba sio mtenda miujiza. Mtenda miujiza ni Mungu. Ndio sababu kuna fundisho ambalo aliwahi kufundisha kidogo mwalimu wa kanisa la Lutheran, mchungaji mwalimu Christopher Mwakasege, zuri sana, ambalo ni kipande tu kidogo ambacho nilikipenda sana, kwamba unapotoa sadaka usimpe mchungaji, mpe Mungu. Yaani unamtolea Mungu. Sasa lile fundisho ni zito kwa sababu unapoona kwamba unampa mchungaji ile sadaka umekosea, lakini unamrudishia Mungu kama Daudi alivyosema, katika vitu vyako ulivyotupatia, katika vitu hivyo tunakutolea. Kwa sababu sadaka inakuwa sio malipo kwa Mungu, bali ni ibada kwa Mungu. Japo atapokea mchungaji, japo atapokea shemasi, japo atapokea mzee wa kanisa, wale ni vyombo tu vya kupokelea, lakini Mungu. Siku moja bwana mmoja anaitwa Simon mchawi. Huyu bwana amekuwa tatizo kubwa sana katika Ukristo mpaka leo. Simon mchawi, wengine wanamuita Simon Magus, alikuwa ni mtu ambaye anafanya mazingaumbwe, na walikuwa na vitabu vyao ambavyo walikuwa wanavitumia kabisa kufanya yale mazingaumbwe. Kuna formula ambazo zilikuwepo. Wakati Paulo amehubiri pia ilitokea watu wengi walileta vile vitabu vikachomwa. Sasa Simon akaona kina Petro wanawekea watu mikono nao wanajazwa Roho Mtakatifu. Watu wanawekewa mikono wanajazwa Roho Mtakatifu. Simon akafuata akamwa, kwa sababu anajua kwamba ni kawaida katika ulimwengu wa kiroho watu kupeana nguvu kwa malipo. Na ninasema hivi, hata hao ambao unaona leo wahubiri baadhi, sio wote, wahubiri baadhi wana watu wao ambao ndio waliwapa hizo nguvu, na hata kama akipata pesa hapa Tanzania atahakikisha kwamba anampa yule mtu kiasi fulani. Kwa hiyo wale watopo wanaendelea kuwa matajiri hivyo hivyo, lakini waumini walioko chini hata hawajui kinachoendelea. Simon akamwambia Petro, na mimi nawapa hela ili mnipe hizo nguvu. Petro akahitaji kuonyesha tofauti ya imani ya Biblia au imani ya Mungu, nitumie lugha hii, imani ya Mungu wa kweli na imani za mashetani. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 8 fungu la 19 anasema, nipeni na mimi mamlaka hii ili kila mtu nitakayemwekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Unaona? Fungu la 20, Petro akamwambia, fedha yako na ipotee pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa fedha. Tuko sawa hapo? Kwa kuwa umedhani ya kwamba karama ya Mungu yapatikana kwa fedha. Rafiki yangu unanisikiliza, tukisoma hivi visa tunaweza tukaanza kumnyoshea kidole Simon kwamba ona Simon anataka kufanya hivi, lakini leo hii nilisema hivi, lazima tuangalie kwa wakati ule, turudishe kwetu. Na sisi leo kuna namna moja ama nyingine tunafanya hivyo kama Simoni bila kujua. Ingawa waumini wengi leo hawawezi kutoa fedha kama Simon, hatari ya moyo wa Simon bado iko pale pale leo.
Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, tutasoma pamoja kwa umakini mkubwa. Kila tunapofikiri kwamba tunaweza kumwekea Mungu masharti, kumlazimisha kwa matendo yetu, au kumfanya atende kwa sababu tumefanya kila kitu sahihi, tunaanza kutembea katika njia ile ile aliyotembea Simon. Pasta, sijakuelewa. Narudia tena, wewe ambaye labda leo unafuatilia kwa mara ya kwanza, rudia ukaangalie somo lililopita. Tuliangalia kitabu cha Wafilipi. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Hata wewe ambaye umeamua leo hii kuamka na kusikiliza kipindi hiki, ni Mungu aliyekuambia, sio ujanja wako. Ni watu wangapi sasa hivi wanachati? Ni watu wangapi sasa hivi wanaangalia vitu vya ajabu kwenye YouTube? Ni watu wangapi hivi tunavyoongea wako disco, wanacheza huko, wanamtumikia ibilisi? Lakini wewe ulipoambiwa hii sauti, lakini kwambie bado kuna uhiari wako. Kuna mtu aliambiwa aangalie kipindi hiki, aliona tangazo kupitia Hope Channel, aliona tangazo kupitia Instagram, aliona tangazo popote pale, lakini bado hakutii. Huwezi kulazimisha, Mungu alazimishi. Lakini katika yote tujue ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Kwa kutaka kwetu na kutenda kwetu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Utukufu urudi kuwa wa kwake. Narudia tena hii sentensi ambayo tumeisoma. Kila tunapofikiri kwamba tunaweza kumwekea Mungu masharti, kumlazimisha kwa matendo yetu, au kumfanya atende kwa sababu tumefanya kila kitu sahihi, tunaanza kutembea katika njia ile ile aliyotembelea Simon. Wale ambao mmeangalia somo lililopita, kuna siku tuliongelea habari ya kosa la Daudi, tukaongelea habari ya Malaki, leteni zaka kamili. Tukaona ya kwamba kosa la watu wakati ule ilikuwa ni nini. Tukaangalia watu ambao ni watoaji ambao hawabarikiwi. Kuna somo linasema kwa nini wengi hawabarikiwi? Ni kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba kwa kutoa kwake Mungu anatakiwa amlipe. Kwa hiyo yeye na Mungu anafanya biashara. Ni transactional giving. Ni utoaji wa kimiamala ya kiroho. Unalipizana na Mungu. Huoni neema tena. Hujui kwamba hata kuzaliwa kwako hukuwahi kuandika barua kwamba uzaliwe. Umejikuta. Na kama ulijikuta, kwa nini ujipe msongo kwa mambo yaliyoko mbele? Mwachie Mungu akufundishe namna ya kutoka kwenye mgogoro wako. Ndio. Unaweza kunitazama kusema mchungaji, kwa hiyo ina maana kwamba wewe hupati msongo. Kama hupati msongo ni dalili pia ya ugonjwa wa akili. Yaani wewe kila kitu iko sawa. Maana msongo pia ni mzuri na kuna msongo mbaya. Na mimi napata. Na mimi ni binadamu kama wewe. Lakini najifunza kila siku kumkabidhi aliyenileta duniani na kumuuliza nifanyeje, maana katika kila tatizo kuna majibu yake ndani ya Kristo Yesu. Kila tatizo lina majibu ndani ya Kristo Yesu. Tulia umsikilize. Sasa sikiliza hapa. Tunapoanza kudhani tunaweza kumlazimisha Mungu kwa matendo yetu mema au kwa jambo fulani lolote lile au kumpa Mungu masharti, umekuwa kama Simon. Tatizo si tendo lenyewe, bali mtazamo wa moyo unaotaka kuidhibiti kazi ya Mungu badala ya kujisalimisha chini ya mapenzi yake. Hili ndilo linalotofautisha imani ya Biblia na uchawi wa kidini. Uchawi hutafuta mbinu za kuendesha nguvu zisizoonekana kwa faida ya mwanadamu. Twende vizuri hapa sasa. Kwa hiyo kumbe kuna uchawi wa kidini. Ndio sababu mtu yeyote ambaye anamfuata kiongozi wa kidini ambaye hutumia akili na kujua hivi hapa Biblia inasema nini, unafuata tu bila kuangalia neno la Mungu, hapo akili yako imekamatwa na uchawi wa kidini. Upo. Nataka niwaambieni hivi, yaliyotokea Shakahola hapo Mombasa, watu wakafa, sio mageni. Yalitokea Uganda miaka mingi iliyopita. Kuna mtu pia alichoma watu kule. Yalishatokea Guyana kule milima ya Upare nyumbani kwetu, yalishatokea, ambao sio mauaji, lakini watu waliokaa sehemu moja wakakaa sehemu moja kabisa. Kwa Mpare mmoja ambaye alikuwa genius kweli kweli, anaitwa Elia Msangi. Yalishatokea.
Hakuna jipya. Narudia tena, kama vyombo vya usalama vikafanya uchunguzi wa kina kwa kila kinachofanyika kwenye nyumba za ibada, kuna vituko vinafanyika humo ambavyo ukiviona mpaka utashangaa. Kuna watu wamefungwa, ni wafungwa katika makanisa na maeneo ambayo hata kuwaokoa unawaza mara mbili mbili, maana wamekuwa attached na huyo mtu kiasi kwamba hata ukitaka kumtoa pale hawezi kukuelewa. Wewe ndiye anayekuona ni mbaya. Wengine wanakonda, wana afya mbaya kwa jina la dini. Wengine mpaka akili zimeharibika kwa jina la dini. Haya mambo yapo. Imani ya kibiblia humtegemea Mungu aliye hai, ambaye hawezi kudhibitiwa na yeyote. Nuhu hakujenga safina kwa sababu mbao zilikuwa na nguvu za kiroho. Hapana. Ndio sababu Mungu atusaidie sana. Ndio sababu yeyote ambaye anaelewa hiki ninachokisema, akijua kwamba nguvu ni ya Mungu, hapa tunavyoongea sasa hivi anapokea muujiza wake. Hivi tunavyoongea sasa hivi hapa, kwa sababu anajua nguvu ni ya Mungu na Mungu hafungwi na umbali. Mungu atusaidie sana. Yoshua hakuangusha Yeriko kwa sababu kuizunguka kulikuwa na uwezo wa siri. Naamani hakupata uponyaji kwa sababu maji ya Yordani yalikuwa ya kimiujiza. Hapana. Katika kila tukio, nguvu haikuwa katika tendo la mwanadamu, bali katika Mungu aliyesema na kutenda. Utii wao ulikuwa mwitikio wa imani kwa neno lake. Wow! Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hii. Mnakumbuka kuna wakati nikifundisha anasema kuna vitu sitaki kuvisema public, hadharani namna hii, kwa sababu nikivisema vingine watu wanachukulia hiyo kama formula. Anakwenda kufanya alafu anakuta kile kitu hakitokei. Hey. Alafu anadhani kwamba ile njia ndio, yani ile njia ndio ina nguvu ndani yake. Kumbe Mungu anaelekeza kitu. Kile kitu sio chenye nguvu, ila ni Mungu mwenye nguvu, ila kwa wakati huo amechagua kutumia hicho kitu ili kukutimizia. Na nataka tuende zaidi ya hapo ili uweze kuelewa. Hapa katika makambi ya Jeriko, kati ya vitu ambavyo tumeviangalia ni nyoka wa shaba. Na Mungu alimwelekeza Musa aweze kunyanyua nyoka wa shaba, atengeneze nyoka wa shaba na amnyanyue, ambaye tunajua nyoka wa shaba alikuwa anaashiria Yesu. Kila anayemwangalia aweze kuokolewa. Watu wengine walipuuza, yani unatazamaje tu alafu upone? Hai make sense kabisa. Lakini hey, walioangalia wakapona. Kila walioangalia wakapona, wakapona, wakapona. Una habari kwamba yule nyoka alikuja kutunzwa ndani ya hekalu, akawa kumbukumbu. Una habari kwamba kuna mfalme alikuja baadaye akamharibu yule nyoka. Unaweza ukasema alifanya kosa. Hakufanya kosa. Alimharibu yule nyoka kwa sababu alikuja kugundua watu wamegeuza ibada, wanamwabudu yule nyoka. Yaani watu wanaanza kuabudu njia badala ya kumwabudu mwenye njia. Ndio. Hey. Nina watu wawili ambao walipona hepatitis B, ambao watu tunajua kwamba kwa kawaida ya haiponi. Na wawili ambao mimi nawafahamu, na hata hivi ninavyoongea wananifuatilia vizuri. Wawili. Mmoja alipona kwa maombi tu. Baada ya kuomba ameenda kupima, haipo. Kwisha habari. Ndio. Na hata hivi ninavyoongea najua ananisikiliza. Wakati alikuwa ni kiongozi kati ya viongozi wakubwa wa siasa nchini Tanzania. Wa pili hakupona kama wa kwanza. Lakini huyu wa pili naye kuna kitu ambacho alitumia kwa imani akapona. Kitu hicho hicho mwingine alichokitumia hakupona. Hicho hicho.
Mnakumbuka kati Yesu akiwa duniani, siku ya Sabato akawa ametembea katika eneo moja, akakuta kuna birika moja liko hapo la Siloam. Akamkuta mgonjwa yuko pale, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yule bwana akamwambia, malaika anapokuja kutibua maji, nikijaribu kuingia, kuna mtu mwingine anaingia kabla yangu. Maana masharti ya uponyaji wa Siloamu ilikuwa anayekuwa wa kwanza kuingia ndiye anapona ugonjwa. Wanazuoni wa theolojia wanabishana. Wengine wanasema kwamba ile kitu haikuwa kweli, ilikuwa tu ni story, ni myth. Mimi bado na challenge kama kweli ni myth. Kama ni myth au ni story tu, watu wasingeendelea kuwa pale. Lazima kuna mtu ambaye alionekana wa kwanza aliyeingia kwenye maji akapona, ndio sababu ikafanya watu waendelee kupazoea pale mahali. Huyu mtu anapokutana na Yesu sasa, yeye anasema wazo lake liko pale pale kwa njia. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako, simama uende. Yesu ni kana kwamba anamwambia, nyie akili yenu yote mmeweka kwenye birika la Siloamu, kwenye bwawa, badala ya kuweka akili kwa huyu anayeponya kupitia. Unaona tofauti inapoanza kuwa hapo. Naamini kuna kitu kipya nakipata siku ya leo. Naamini kuna mtu yuko hapa ambaye kwenye akili yake yote aliwaza mpaka niende kwa mzee wa kanisa niwekee mikono. Unajifunga wewe mwenyewe. Mungu tuko naye hapa sasa hivi tunavyoongea. Hivi ninavyoongea na wewe, Mungu yuko hapa. Najaribu kusema kabla ya wakati, lakini ngoja tu niongee tu vipande vya kile ambacho nitakwenda kuambia. Siku moja niliugua. Nikaenda hospitali moja hapo Nairobi. Maarufu sana ndio Nairobi Hospital. Basi nikapimwa vizuri, tatizo likaonekana. Nikapelekwa kwa mtaalamu wa tatizo langu. Wakati niko kwa yule mtaalamu akalicheki, akaangalia hizi vile vipimo, ile x-ray, akaitazama vizuri, akaniambia, kwa kweli tatizo hili ni haliponi. Tutakufundisha kulimanage. Nikamtania, nikamwambia, je, ikitokea nimepona? Akaniambia huo utakuwa ni muujiza. Lakini kwa utaalamu wangu Basi tutakupa tu, mchungaji, tutakupatia dawa za maumivu, kudhibiti maumivu, na tunakufundisha namna ya kumanage. Mungu ni shahidi wa hiki ninachokiongea leo mbele yako. Zile dawa ambazo alinipa, hata mke wangu anafahamu maana aliziona. Zile painkiller sikuzitumia hata moja. Mpaka leo ninazo zote. Na sina maana kwamba maumivu yalikoma. Niliendelea kumwomba Mungu. Niliendelea kumtumaini yeye. Na wakati mwingine hata baada ya kuomba bado nilisikia maumivu. Niliendelea kuweka tumaini langu kwake. Maumivu yalianza kupotea taratibu taratibu baada ya kufuata maelekezo ya kimungu baadaye, ambayo ni ya kawaida kabisa. Kawaida kabisa. Sasa unajua kwa nini mchungaji hutaki kusema yote hapa? Saa itafika nitaonyesheni mpaka vipimo vyote. Maana yule dokta wangu tumekubaliana, aliniambia nataka urudi tena ili na mimi niweze kuona huo muujiza. Lakini sio mara ya kwanza. Hii haina maana ya kwamba siku zote Mungu atanifanyia hivyo. Hapana. Hii ina maana ya kwamba ninamtumaini yeye kwa kufanya anachokitaka kwangu. Mimi kazi yangu ni kumwambia kile ninachowaza. Mungu wangu siogopi kumwambia mapenzi yangu, ila mapenzi yangu nayaachia kwa mapenzi yake. Kwa sababu nilitarajia kwa hiyo style yalivyokuwa ninaumwa, ina maana ya kwamba kwa haraka haraka, hata wewe ungeulizwa, huenda ungepewa taarifa, Pastor Mbaga anaumwa, amepata hii changamoto hii na hii, na ukaona kile kipimo, alafu ningekwambia nimeingia kwenye maombi, ungetarajia Mungu angeniponya kwa muujiza ule wa instantly. Pu, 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 pap, natembea kule. Lakini hakufanya hivyo. Na nikwambie, mara ya kwanza nilipomuomba Mungu, maumivu yalikuwepo. Mara ya pili maumivu yalikuwepo. Mara ya tatu maumivu yalikuwepo. Nakumbuka ombi langu la nne nikiwa kitandani, nikamwambia Mungu, we sasa sikiliza baba, mimi sikupangii style. Ninajua kuna jawabu katika hili tatizo, lakini ni njia ipi utaitumia wewe kuniponya? Hiyo niko tayari. Zile step ambazo Mungu alinielekeza taratibu na nikaanza kuzifuata na kutii, Nilianza kuona badiliko hatua kwa hatua. Wow. Huyu ndiye Mungu unayeongea habari zake. Hasemi uongo. Narudia slide yangu moja ambayo iko hapo, nataka ili uweze kulinganisha hapa, ili usije ukatoka nje ya mstari wa kiroho. Katika kila tukio, nguvu haikuwa katika tendo la mwanadamu, bali katika Mungu aliyesema na kutenda. Utii wao ulikuwa mwitikio wa imani kwa neno lake. Wewe kazi yako ni kutii tu. Msikilize Mungu. Ninasema hivi ndugu zangu mnaonisikiliza, tatizo kubwa ni kwamba hatuko tayari kumsikiliza Mungu, na huenda tumekuwa interacted sana na social media na mambo ya vyakula na maisha ambayo tunaishi, kiasi kwamba hata sauti ya Mungu, Mungu haikusemesha. Kuna saa huwezi kusikia kama ni Mungu anakusemesha. Mnakumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa na changamoto ya kutokwa damu. Watu wamejaa wengi, akaenda yeye alisema nikigusa vazi lake tu, wow, nikigusa vazi lake tu mimi nitapona. Huyu mama alikuwa hana vitu. Umeona imani yake imejengwa wapi? Imani haikujengwa kwenye vazi. Imani yake imejengwa kwa huyu mwenye vazi. Wow. Yeah. Marko 5:34, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Ndio maneno ya Yesu. Kwa Yesu alisema imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Pasta, mbona kama sikuelewi? Hasemi kugusa kwako, hasemi pindo la vazi limekuponya. Imani, imani kwa nani? Msije mkasahau mfano wa mtini. Yesu alipoongea na Petro akisema muamini Mungu, imani kwa Mungu. Nakumbuka stori ya Elisha ambayo hata wewe unayenitazama unajua. Unajua kati ya watu ambao nawapenda katika Biblia, moja hapo ni Elisha. Elisha ni mtu ambaye ninamkubali sana. Elisha aligawanya mto kwa kutumia vazi aliyopewa na Eliya. Ndio. Nenda ukasome vizuri Biblia yako, hutakuta tena Elisha akitumia lile vazi kutenda miujiza. Ndiyo sababu na kazia, nguvu haikuwa kwenye vazi, nguvu ilikuwa kwa Mungu aliyetenda kupitia vazi. Na kwa kuwa Elisha alijua hiki kitu, alibaki na nguvu hata pale ambapo vazi halikuwepo. Eh? Nashukuru Mungu kwa sababu unaanza kuelewa sasa. Mnakumbuka kati Elisha ameenda na wana wa manabii wakaenda kule kukata miti, shoka likaingia ndani likatumbukia. Wakaanza kupiga kelele wakasema, mtu wa Mungu we, shoka limetumbukia na tuliliazima. Sikia maneno ya Elisha, akauliza limeangukia wapi? Akaambiwa pale. Akachukua mti, akakata kipande cha mti, akarusha. Huoni akiongea habari ya vazi tena? Ingekuwa wewe, kale kavazi ungekuwa unatembea nako kila mahali. Wewe mtu akikucheza usinichezee na vazi hapa. Nakumbuka wakati nachunga Kitunda, baadhi ya ndugu zangu wa Kitunda waliweza kukumbuka hizi story. Kuna binti mmoja alikuwa na changamoto. Binti mdogo alikuwa amerushiwa mapepo. Unajua kule maisha yale ya mchanganyiko changanyiko, kulikuwa na watu fulani ambao wana mambo ya ushirikina sana. Kwa yule binti wakati tukawa tunamwombea pale kanisani Kitunda, tunamwombea, basi mapepo yalimsumbua sana kwa muda mrefu. Siku moja wakati amekuja pale tukamwombea akawa vizuri, yalikuwa amemgaragaza hapo chini sana, akawa amechafuka sana. Nilimhurumia, ni kabinti kadogo sana. Kalikuwa kako sijui na darasa wakati huo, kama sijakosea kwa darasa la nne, ya la nne hivi. Basi kwa ile huruma ambayo nilimuona, wakati anaondoka na mama yake pale, nikachukua handkerchief yangu.
ili ajifutie yale mavumbi aliyokuwa nayo. Akajifuta, akajifuta, akajifuta vizuri, ikawa imechafuka. Sasa akanirudishia ile handkerchief. Nikamwambia hapana, nimekupa zawadi, ondoka nayo. Alithamini sana ile handkerchief. Kituko kinakuja hapa. Siku moja napita, kwa sababu wakati huo Mungu ametutoa mbali sana. Sina gari wala sina pikipiki wala sina baiskeli. Na nakumbuka kwenye makubaliano yangu na Mungu, ambayo ndio hii tunaongelea mambo ya imani kwa Mungu, tulikubaliana na Mungu kabisa kwamba pikipiki sitatumia, heri nitembee kwa mguu. Ni makubaliano na mtu na mtoto wake. Mimi ni mwanae, tunajadiliana tena lastiboni wake. Sasa nikawa napita kwa mguu, natoka Kitunda shule naelekea huku ninapoishi. Nikashangaa mtu mmoja ananiwahi, anasema, baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tukasalimiana vizuri. Anasema, nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba kitambaa baba. Nikamwambia, kitambaa? Nakusihi na kuomba kitambaa. Nikamwambia, kitambaa ni kitambaa gani? Kama kile ulichompa fulani. Tena almanusura nimtaje na jina lake hapa kabisa. Kama ulicho, nikamwambia kitambaa? Mimi nimempa kile kitambaa ambacho mpaka wachawi wamemuogopa. Nikawaza kitambaa gani? Nikamwambia hapana. Huyu alikuja tukamwombea kanisani na akagaragara hapo chini, baada ya kufunguliwa kwake nikampa kitambaa ajifute, akaondoka nacho. Asema baba baba, au kwa sababu mimi sio msabato. Nikamwambia basi njoo na wale ambao uliona kwamba niwapa kitambaa. Wakaja naye. Yule mama ambaye aliniomba na ile familia. Nikamuuliza heme kwa kuwaje? Ninasimuliwa story ambayo hata mimi siijui na wala sikudhania. Huyu mtoto kuna bibi ambaye alikuwa anakuja wakati wanacheza. Yule bibi akija akimshika tu yule mtoto anaanguka, anapoteza fahamu. Na yule bibi alikuwa amewatishia watoto wanaocheza naye kwamba siku mkisema nitawafanyia kitu kibaya. Kwa hiyo tunahangaika na maombi wakati ule, kumbe tukio linatokea. Sasa huyu mtoto baada ya kumpa kile kitambaa akaondoka nacho, anakithamini kitambaa chake amepewa na pasta. Kwa hiyo siku moja wakati wanacheza na wenzake, akawa amekifunga kile kitambaa chake mkononi. Yule bibi akaja pale pale, sitaki kusema makabila ya watu, watu wa Kitunda wanaelewa na hao, hiyo jamii ambayo ilikuwa imewazunguka hapo. Yule bibi anakuja, anahitaji kumchukua yule mtoto tena kufanyia vile vituko, lakini kila akimsogelea yule bibi anapiga kelele. Anamwambia yule mtoto, ondoa hicho kitambaa mkononi, ondoa kila niunguza. Mtoto yule sasa akawa ameshika kile kitambaa vizuri. Yule bibi alishindwa kumkamata. Wale watoto waliokuwa naye ndio waliopeleka taarifa nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu kuna ile imani kwamba watu wanapewa hirizi na nini na vitu kama hivyo, kusimulia sasa wakasema ile, akaulizwa kitambaa umetoa pesa? Nimepewa na pasta wetu. Kwa hiyo wale wakamwambia sasa, wakaambia wazazi wao, hey, fulani kapewa kitambaa na pasta wao. Yule bibi amemshindwa. Bibi yupi? Story ndio ikaendelea. Mtoto wa watu, mimi sina habari. Kumbe tayari watu kule wamedhani kwamba nikitoa kitambaa kina nguvu, ambapo hata mimi nilikuwa sijui. Nafikiri unaanza kuelewa sasa. Kwa kumbe Mungu aliamua kutumia wakati huu hilo tukio. Lakini sio kwamba kila saa itakuwa hivyo. Tusiweke imani kwa vitu, tuweke imani kwa Mungu. Na kwa kutokuelewa hili, ndio sababu leo katika Ukristo ndipo utakuta kuna vitu vinauzwa vyenye nguvu. Unakumbuka niliwaambia ni somo lililopita kwamba Mungu, dini imemchonga Mungu wake na inamuuza kwa watu. Dini na ukiroho ni vitu viwili tofauti. Ndio maana watu wa dini hawataki mafundisho ya rohoni, kwa sababu mafundisho ya rohoni yanawatoa watu kuwa watumwa wa watu na kuwafanya watu kuwa watoto wa Mungu. Unaanza kunielewa sasa? Hapo hawataki. Usione hata leo tunavyosimama hapa na kuongea ya maneno ya Mungu, ni kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa sababu anajua kabisa haya mafundisho watu wakiyapata haya hawatakuwa katika mfumo wa kibiashara, ila watakuwa katika mfumo wa kiibada. Twende tutaelewana tu mbele ya safari. Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani.
Nimesema Elisha hakuwahi kutumia tena lile vazi, ila kwa kuwa anamtumainia Mungu mwenye nguvu, nguvu iliendelea hata pale ambapo vazi halikuwepo. Natoa mifano ya maeneo mbalimbali ambayo nimekuwepo kwa sababu najua watu wengine wananisikiliza vizuri. Watu wa Magomeni ni mashahidi. Tuliita watu waje pale mbele na hati za viwanja na nini, wengine waje na vitu kwa ajili ya wale wafanyabiashara. Kuna siku tuliambia wafanyabiashara wakaja na vitu. Same nilipo kwenye makambi pale conference, wanakumbuka shuhuda zilitoka. Kuna watu walimaliza mchele kesho yake, wafanyabiashara wale wengi. Kuna shuhuda ziko nyingi sana. Ni uongozi wa Mungu kwa wakati huo. Ndio Parklands wanakumbuka hayo. Haya mambo mengi ambayo Mungu anatenda, anatenda kwa wakati. Msikilize Mungu kwa wakati huo anasema nini. Mungu anachokisema kwa wakati huo ndio cha kufuata. Elisha alikuja kufa, akaoza, mifupa yake ilipogusana na mfu akafufuka. Yaani huyu mtu aliyekufa anafufuka, lakini mifupa ya Elisha inabaki. Unacheza na Mungu wewe. Ni kana kwamba Mungu alikuwa anatangaza kwamba Elisha aliyopata ugonjwa akafa, haina maana ya kwamba nilishindwa kumponya, ila niliamua ndiyo njia hiyo itakayomtoa katika dunia hii, akisubiri ufufuo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo imani ya Mkristo haipaswi kujengwa juu ya ukubwa wa imani yake, bali juu ya ukuu wa Mungu anayemwamini. Tumaini letu haliko katika nguvu ya mwitikio wetu, bali katika uaminifu wa Mungu ambaye hawezi kushindwa wala kubadilika. Wow. Anza kujenga. Unakumbuka somo lililopita tukasema jenga imani kwa Mungu, ni mwaminifu. Mtoto wa Mungu unanisikiliza, jenga imani yako kwa uaminifu wa Mungu. Na si mara zote utauona kwa macho ya damu na nyama. Kuna saa mazingira yataongea tofauti na imani iliyoko ndani. Sikiliza imani ya ndani kuliko mazingira. Ibrahimu alimwamini Mungu wakati yeye ni mzee. Alipoambiwa utakuwa baba wa mataifa, alikuwa hana mtoto hata mmoja. Ibrahimu alibaki na ule uzee wake, lakini aliamini Mungu anayeweza kubadilisha. Aliamini kwa sababu ya Mungu na uaminifu wake. Imani ya kweli haisemi Mungu atalazimika kufanya ninachotaka kwa sababu nimeamini. Imani ya kweli husema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, kwa maana najua kwamba yote unayoyafanya ni mema, hata nisipoelewa njia unayoichagua. Hapo ndipo imani humtukuza Mungu na kumweka mahali panapostahili kama Bwana na mfalme juu ya vitu vyote. Mungu ndiye anayeanzisha kazi ya wokovu, ndiye anayetoa ahadi, ndiye anayefanya miujiza na ndiye anayehakikisha kwamba makusudi yake yanatimia. Mwanadamu kwa upande wake huitwa kuitikia kwa imani na utii. Haya mawili hayapingani, yanatembea pamoja na katika mpango mkamilifu wa wokovu. Usisahau Wafilipi 2:12, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Usije ukasahau. Katika kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Tawi haliwezi kuzaa matunda kwa nguvu zake. Uhai hutoka kwenye mzabibu, lakini tawi lazima libaki kwenye mzabibu. Huu ndio wajibu wake. Matunda yanatokana na nguvu za mzabibu, lakini yanadhihirika katika tawi. Vivyo hivyo na wewe fungamana na Yesu, usimwache. Usimwache Yesu kwa sababu mazingira ya nje yamekuambia vinginevyo. Najua kuna saa umepitia changamoto, ukajaribiwa hata kwenda kwa waganga, Usimwache Yesu. Rudi, tubu. Mungu anapotenda muujiza wowote, lengo sio entertainment, lengo sio kujionyesha, lengo ni kuiokoa roho yako. Mungu anapokuponya mwili, sio ili tu uweze kuonyesha tu kwamba umepona. Mungu anapokubariki katika uchumi wako, sio ili tu kuonyesha watu kwamba una hela na una gari zuri. Lengo lake ni kuonyesha ya kwamba amekuandalia mema katika ulimwengu ujao. Hebu lione hili katika picha hii. Tunapoingia kuomba sasa, tunapoingia katika kuomba sasa, faida ya kuelewa hiki ambacho nimekisema hapa, ukweli huu unatusaidia mambo yafuatayo. Ukweli huu hutulinda dhidi ya kiburi na pia dhidi ya kukata tamaa. Hutulinda dhidi ya kiburi kwa sababu tunajua kwamba kila jambo jema tunalofanya linatokana na neema ya Mungu inayofanya kazi ndani yetu. Hutulinda dhidi ya kukata tamaa kwa sababu tunajua kwamba Mungu ambaye alituokoa ndiye atakayetupa nguvu za kuendelea kutembea katika njia yake, hata kama tunaona mbele kuna bahari. Mkristo anapofanikiwa kumtii Mungu, hatukuzi uwezo wake binafsi, hutukuza neema ya Mungu. Na anaposhindwa, hakimbilii kujitegemea zaidi, hukimbilia msalabani, mahali ambapo hupata rehema na neema ya kusaidiwa wakati wa mahitaji. Waebrania 4:16 ndilo andiko na kuacha nalo leo. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Una mahitaji gani leo? Karibia kiti cha rehema. Dhambi imekushinda? Karibia kiti cha rehema. Umeshindwa kuiacha? Karibia kiti cha rehema. Kuna kitu kinakuhangaisha ndani? Karibia kiti cha rehema. Kuna ugonjwa umeambiwa hauponi? Karibia kiti cha rehema. Msongo wa mawazo mpaka umeanza kutumia dawa za kuondoa msongo wa mawazo, karibia kiti cha rehema. Utashangaa ukirudi hospitalini, dokta anakupunguzia dawa, na hata ukakuta ukirudi anakuongezea. Hutaanza kusema sasa mbona niliamini na ananiongezea. Imani yako haijengwi kwako, inajengwa kwa Mungu. Utatulia chini ya mkono wa Mungu, atakufikia kwa wakati wake. Tunaomba sasa. Baba yangu na Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa siku ya leo tena, usiku huu ninakutukuza kwa ajili ya mtazamaji. Saa imefika sasa. Ninaomba kwa ajili ya ukuaji wa kiroho wa kila anayetazama. Ninaomba kwa ajili ya focus yake ya kiroho, akapate kutazama wewe leo. Ninakusihi akaone vitu, lakini akatambue ya kwamba wewe ndiye mtoaji. Ninakuomba imani yake isijengwe kwa vitu na mazingira, ukamsaidia ijengwe kwako. Hii shule ambayo leo umemuingiza, endelea kumfundisha, na kwa ahadi ulizotuahidi, njooni tusemezane. Leo tunakuja kusemezana na wewe. Asante maana unaondoa dhambi. Asante maana unaleta baraka. Asante maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Adhabu yako Yesu Kristo ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwako watoto wako wanapokea uponyaji wao kwa njia ya imani, wanapokea ushindi wa dhambi kwa njia ya imani, wanapokea baraka za kazi kwa njia ya imani, wanapokea baraka za familia, ushindi wa urahibu, pombe, bangi na kile na changamoto kwa njia ya imani. Imani kwako, kama ulivyomwambia Petro, muamini Mungu, na sisi tunafanya hivyo, na mtini utakauka. Asante maana umetenda na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Tena.
Yote ikajibu, sasa mwendo watiimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu kuzasonga na viumbe vyangoje sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo ya isha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo. Tumeahidiwa tunu tuishapo shinda. Sio mbali na nyumbani, fikarata munjiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana kwenye